16 17 na kombe lile linatajwa. Bahati mbaya tuulizi. Ya mkubwa akizungumza huwezi kuuliza mbona wewe ukuwepo, mbona kulikuwa kamati ya utendaji, wala muulizi, mmekaa kimya. Nakaa kimya tu, mnaona sawa tu. Lakini ndio sawa, kwa sababu hata msipouliza Watanzania si wanaujua ukweli. Sababu bodi imeanza 2018. Lakini mpaka kombe la ligi kuu 2018 ile anatukabidhi Magufuli pale, limo katika mambo tuliyofanya makubwa. Cheka kweli. Sasa tumemaliza kwenye jambo hili la HQ, lakini niwaambie moja ya kazi waliofanya HQ ilikuwa ni pamoja na kufanya sherehe hapa Serena. Nyinyi mlikuwa mnaona masherehe yale ya Serena ya Simba, tunaita wachezaji, tukimaliza Simba Day, wanaume wale wanachanga. Na mimi hapo na kamshahara kangu ka 700,000 sijawahi kukosa mchango. Sio tu kwamba nachanga kila mchango, mwajiriwa na bado nachanga. Bonus zile zinakwenda kwa wachezaji. Mimi simo sipati. Na hapa tunamshukuru mwenyekiti wa bodi, baada ya muda naye baada ya kuona ngoma ishaingia ile. Siku moja nikapigiwa simu na Kassim Dewji, akamwambia bwana mwenyekiti, wakati ule sio mwenyekiti, anataka naye kusupport shilingi kwa shilingi. Nyie mkitoa milioni 5 kwenye HQ na yeye anaweka milioni 5. Mkichanga milioni 15, baadhi ya watu wakataka kupinga pinga pale, nikamwambia jambo jema. Unajua wakati ndo mchakato. Kwa hiyo wakaona huyu anataka kutumia fursa kupata uwekezaji. Na mimi kwa sababu nilikuwa muumini wa transformation, mimi nilikuwa nafanya kazi huku naamini katika transformation. Kwa hiyo nikaunga mkono, nikalobi, mimi ni lobbyist mzuri kweli. Wakakubali, tukaanza 5, tukitoa na wanatoa 5. Alhamdulillah. Wakati mwingine zake ikitokea, lakini kusema kweli haki ya mtu apewe tu. Ameshiriki katika kuboost hilo jambo. Akili ya Haji Manara. Tukamaliza msimu wa 2016 17, 17 18, wanakuja kina Boko, kina Muzamil alikuja 2016 17. Wanakuja wanarudi tena Okwi pale, tushaanza kuchanganya sasa. Mambo yashaanza kidogo Simba sasa na 2017 hali inaanza kuwa nzuri. SportPesa wameingia. SportPesa wameingia 2017. Wameingia 2017 Julai pale, nadhani June, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, uwanja wa Taifa pale walifanya kitafrija cha kukabidhiana mkataba pale. Na mimi ndio nilikuwa MC pale. 2016 17 walikuja Kakaluka na Tarimba na nini, tukafanya. Kwa hiyo Simba ikaanza kurudi katika wastwa wake, lakini bado HQ iliendelea. Na hata juzi hapa HQ, pamoja na huu uwekezaji tunaosema, juzi HQ wamechanga almost kama dola 9,000 hivi, karibu milioni 20, kununua vifaa vya Simba vya mazoezi, ikiwemo vya magolikipa. Vimeshakabidhiwa, lakini HQ no appreciation. Yani watu hawataki kujua kwamba HQ ndio imechanga, lakini imetolewa hela. Hakuna mtu aliyesema. Tunaogopa ukisema tu umehujumu. Ndugu zangu, inafika mahali Simba tunakwenda kucheza. Mimi Simba tumeipigisha ndondo hii. Rais Eveva namshukuru sana wallahi. Aliniruhusu ukiondoka na timu, anakukabidhi timu, utajua mwenyewe. Wakati mwingine hela hamna. Maskini ya Mungu kina kaburu akupigia simu, hadi nimekutumia 300,000, mpe Samu hapo wapike chakula. Mnakutumia 100,000, wakati mwingine hela haijapatikana. Naambia rais, nimepata ndondo Shinyanga. Nikapige Meatu, mimi nishapeka Simba Meatu, mchezo we. Meatu na kina Mgosi wale. Meatu vumbi rough road. Naambia Salum Mbuzi nataka milioni 5 nipe, nataka mechi mimi. Nipate kuwarudisha wachezaji Dar es Salaam niwape posho. Napiga ndondo. Unafika Dodoma transit na wapigia wabunge. Jamani, hawa wachezaji nataka wapate posho angalau wakirudi nyumbani. Wabunge wanajiorganize, wa Simba, wa Yanga. Huyu Tony Mavunde mbunge wa Dodoma mjini. Fikiri yeye ni Yanga na watu wote wanajua. Lakini alikuwa mara kadhaa anatuandalia lunch pale. Naona kuja kina mzee kakaangu Nkamia, juzi maskini Nkamia kasema mimi hata simu yake nilikuwa sipokei wakati wa uchaguzi. Napokeaje mimi mwajiriwa?
Sipokei simu ya mtu mimi katika uchaguzi, lakini nisame kakaangu. Nilikuwa ni katika principle tu, mimi sipendi kuingilia chaguzi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kupokea simu ya mgombea, nitakuwa naingilia uchaguzi na baadaye uchaguzi utakuwa sio huru na haki. Lakini Nkamia wote wanashiriki, kina Zito, tunakwenda na wanapiga mpunga, wanachanga laki laki. Nakumbuka siku moja huyu mtoto Shabalala, Mwenyezi Mungu amjalie, tumemaliza mechi, nadhani tulikuwa tunakwenda Bukoba au Shinyanga, sikumbuki. Tumepita Dodoma, tumemaliza, wabunge wakachanga changa, ikapatikana hela ya kuwapa msafara mzima 100,000 moja. Kasoro Haji. Unajua akasema nini? Lazima sisi wote tutoe tukupe. Nikakataa kata kata. Tunakaribia Nzega, akanifata mbele. Akabana, tumechanga sisi wote tumetoa, kila mmoja akatoa 10,000 10,000. Sasa nikamwambia mbona mimi nitakuwa nimepata nyingi? Ah bwana, wewe ndio organize. Akamwambia bwana nakuomba. Nikumbuka nilikuwa nimekaa na Dr. Gembe. Gembe akanambia Haji, au utakuwa watendee haki wachezaji. Hiyo ni shukrani. Shukrani yao. Sasa zilivyoanza neema, nirudi kwenye neema al-Maula wa neema al-Maswir. Haji hafai. Haji mbaya. Safari za ndege, wakati nishakata pori sana, hayumo. Mlikuwa mkiniona mikoani ni kwa kujitegemea. Nawaambia nilipoifikisha klabu yangu mahali ambapo nilipopataka mimi. Yaani Simba inacheza, msemaji anayefanya promo, anaiprotect, hakatiwi tiketi, hafai kwenda. Najitegemea nauli, najitegemea hoteli, najitegemea kula. Na baada ya pale press waandishi wananifuata mimi. Nasema Simba sisi kiboko, Simba hivi na pamba. Lakini nimetoa hela mfukoni mwangu. Mpaka safari za nje ya nchi. Safari za nje ya nchi tumekwenda. Hivi si mnaikumbuka ile mechi kwa mfano kama Mbabane? Mechi ile nimefika, nilikuwa nakumbuka nimetoka zangu nje. Napiga simu, jamani naenda. Ah, we bwana jina lako Walimo. Kweli? Mie? Haya. Nikawapigia wa travel agency wakanipa ticket. Kwa hiyo nimeshuka airport. Nikawa nasubiria pale ndege niunganishe, nikaenda zangu Swaziland. Nimefika South Africa usiku, niko na jamaa yetu mmoja HQ anaitwa Humphrey. Tukatembea na gari kutoka Johannesburg mpaka Mbabane. Fikiri nimekata tiketi yangu, naenda kwa ajili ya Simba, hoteli kule kunifanyia booking tu walishindwa. Nikalala kwenye makochi Simba na Mbabane Highlanders. Machozi yananilenga. Hivi mimi najitoa hivi timu yangu au nini? Yaani hawa watu mbona hawana hisani? Siku ya mechi watu walikuwa wanaogopa sana Waswazi kwa fitna fitna. Nani atakayebaki chumbani? Lazima abaki mtu chumbani. Nimekaa sijaangalia ile mechi ndugu zangu. Tulioshinda 4. Hafu ya kwanza yote nimekaa chumbani tunaongoza, hafu ya pili ya tatu. Sasa kuna mtu rafiki yangu anaitwa Hafidh yuko Dar es Salaam, yeye ndo ananipa matokeo. Mimi niko Swaziland lakini matokeo ananipa kwa Tanzania. Mshapiga la pili. Maana kule chini kelele huzisikii. Ah, goli la tatu nikasema potelea mbali bwana. Hawezi kutufunga 7 hapa. Bado narudi, baadhi ya kiongozi mmoja akaniambia utakuwa wewe chini, nikamwambia tuheshimiane. Tuheshimiane. Hujanileta huku, nimekuja kwa gharama yangu, ni tuheshimiane. Nilimtolea macho kabisa, nikamwambia tuheshimiane. Akaingia Magori, maskini ya Mungu. Mimi waspendi mtu alofanya mambo makubwa usitu. Huyu ni kiumbe wa pekee katika Simba. No matter what. Angalau alivyoingia yeye, sio haiwezekani huwa anafanya kazi yote hii, mapromo yote haya. Leo Haji kwenye safari hayumo. Kweli anafanya kazi mkataba, kapeleka proposal ya jina langu, Haji apewe mkataba. Ikaingia, maana mkataba haandiki, sio, anaandika bodi ndio inaidhinisha, sio anaandika tu. Magori akaanza maskini ya Mungu kuhakikisha kwamba safari zile za Simba, na nadhani nilikwenda ile ya Kongo, ile ya Nkana sina uhakika kama sikujilipia, nimesahau, sina kumbukumbu vizuri, lakini ya Kongo tulikula goli 5 ile. Lakini kurudi wakaambia matumizi mabaya. Kwa hiyo safari ya Algeria na Saoura sikwenda, na Al Ahly sikwenda. Fikia tushatoka kufungwa na Al Ahly. Unakuja hapa kwenye mechi, safari mie simo, nikafanya promo kama hakuna jambo, kama sijafanyiwa kitu.
Simba ikawa na utaratibu wa kutoa bonus, achana zile za HQ kwanza. Bonus za mechi tukishinda ubingwa, zile promo zote mnazoziona, a single cent, hata zile za Simba Day, a single cent Simba hawajawahi kuniwekea wala kunipa. Wallahi juzi mpaka baadhi ya wahasibu ofisini wasema sasa Haji anakwenda kuzunguka kwenye maredio kufanya promotion hata kupata posho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu niakieni basi. Juzi kama wiki mbili nyuma ya mafuta. Kwa hiyo siku zote hizo ilikuwa hakuna. Najua sasa hivi watahangaika kutafuta risiti feki. Na ukitafuta risiti feki utafungwa. Hawajawahi juzi ndio wameniwekea 200,000, yani mpaka kwa mbinde ya mafuta ambayo nakwenda kufanya promo kwa ajili ya Simba. Mafuta. Ndugu zangu, mafuta tu. Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba, nataka kuunganisha muone kile kilichotokea mwisho kiliniumiza kiasi gani. Ndio maana ya kusema haya. Sipati bonus, sipati chochote, lakini mkataba sina. 6 years. Wanakuja watu, wanachukua mikataba, wafanyakazi, mie sipati. Sina promotion. 700,000 hiyo hiyo imekaa imesimama kama mbuyu toka 2015. Sijajali. Si Simba yangu. Mimi naipenda hii klabu. Namwachia nani? Nani atakayeenda kupambana na watu sugu kama waandishi wa habari wa Tanzania wakiamua lao? Nikasema hapa mimi nikiondoka, kina Shafi kama nawaona, ndugu yangu Maulidi kama namuona atakavyokuwa na tubox. Nikasema, kuna wakati nitaka kutoka kwa sababu ya hizo pressure sipati. Familia yangu pia Haji, sasa wewe unajitolea hivi, unatukanwa, unadhalilishwa, hawakulipi, huna mshahara, huna jambo ya nini? Na wakati huo alhamdulillah jina langu limekuwa kubwa, makampuni nataka nikafanya masoko kwao ya mawasiliano ya product chungu mzima na ofa nopo. Kuna siku alitumiwa mama yangu, maana walinilobi wale wakampitia kwa mama yangu, tunataka mwanao bwana aje hapa tumpe na nini mshahara huu nini, atalipia nyumba si nini. Mama lilia aje na kuomba mwanangu. Naambia mama, sio kila pesa, sio kila kitu. Natekeleza kwanza mahaba yangu. Unajua mimi nilikuwa nilipokuwa mdogo nilikuwa naumia nikiona Simba vile ikionekana timu kama second club, na nilikuwa nalisema sana. Nilikuwa nataka Simba iwe giant kama Yanga na ikiwezekana kuizidi. Ndio maana nikawa nakuja na hamasa sana. Kwa nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza. Nataka Simba iwe giant, ndio iwe club kubwa nchini. Kwa nikamwambia yote mama, changamoto tu za maisha yataisha. Na mimi alivyoingia Mohamed, nikawa naamini uwekezaji ukija sasa tutaanza kubadilika. Na niseme ukweli, mwanzo Mohamed aliona dhamira yangu, very cooperative. Tunakaa tukae siku mbili kupigiana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba, tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka 18 sipewi, siongezeki, bado safari najigharamia. Namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Ah bwana, tutaseti. Magori alijitahidi sana kusema kweli,